Wito huyu sio mzuri. Sasa naye nikamuuliza, hebu nifafanulie unamaanisha nini? Akashindwa kunifafanulia. Basi nikamwambia ingia kwenye gari twende, acha mambo ya Kiswahili. Nikajaza petroli tukatoka. Tulipofika sehemu moja kuna karibia na mto, tukaona nyoka mkubwa sana. Akaniambia, Dokta, si nilikwambia? Sasa kwa maana yule mtu alio Twitter ndo katuma nyoka huyu. Nikawa namuuliza, akaniambia hapana, lakini hii sio safari njema. Nikamwambia simama. Akasimama, nikamrekodi nyoka yule. Nyoka hakutaka kutoka barabarani. Hakutaka kutoka barabarani. Nikawa namtizama alionitabiria kabla sijawasha gari Mlimba, na yeye ndo dereva, mimi nikawa pembeni. Kuna lugha alikuwa anaziongea yule kijana, akaongea lugha zile, yule nyoka akasogea pembeni, tukapita. Hadi leo sijapata suluhisho ni kwa nini kilitokea kisa kile. Na tulivyofika yule mtu aliotuitisha hatukumuona na hatukumpata. Tunapiga simu, simu haipatikani. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa yule kijana alikuwa na elimu gani na alikuwa na kitu gani na aliwezaje kujua kuwa huu wito sio salama, na kweli hakuna tulichofanikiwa. Na sikurudi tena Mlimba. Katika kukusanya maoni nimekusanya sehemu zote za Ifakara, lakini Mlimba hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya mwisho. Kwa hicho ni kisa kilinikuta na niliamini siwezi kubisha na kukubali, kwa sababu hupati maelezo ya kutosha kutoka kwa wale wenye taaluma hizo. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo lilinikuta na nilikuwa salama, lakini tulipofika Ifakara mjini, kuna hoteli pale inaitwa Njama sijui nini kitu kama hicho, Njema, ndo nikafikia jamaa yule, tukaenda ofisini kwetu pale njia ya kwenda Pambazuko. Jamaa hatukumuona, piga simu haikupatikana. Nikaambia basi hongera, kwa sababu kama umeweza kulijua hilo, lakini vile vile mimi naamini Mungu alitaka kunitoa Mlimba salama na kunileta Ifakara. Kwa itikadi zilitofautiana hivyo, mimi niliamini hivyo, lakini mwenzangu dereva wangu aliamini tofauti na mimi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana, na hata dereva mwingine ambao alitoa siri ya kuwa nataka kuvamiwa, likuja wingu la nyuki, lakini halikumdhuru. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tuliviona sana Ifakara ambavyo ni vya ajabu. Kwa hiyo nachotaka kukuambia wewe ndugu yangu ambao umeniuliza swali hili, katika dunia hii kuna vitu vingi sana, lakini taaluma ya vitu hivyo sina. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho sina taaluma nacho. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimependa kuzungumza katika siku ya leo, ambao nimepata nafasi chache, nimeona nilijibu hivyo. Lakini nukta yangu ya pili, siku chache zinazokuja huenda kwa uwezo wa Mungu tunaweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanauliza dawa ni asubuhi, maji saa 12 asubuhi, maji saa 12 jioni. Kuna Chamin Tea, kuna 4A9, kuna 4A5. Unapokunywa maji, maana yake unasaidia mwili kuondoa sumtaka katika mwili. Alafu unapokunywa Chamin Tea, maana yake unaifanya damu kuwa active. Unapokunywa 4A9 unaingiza kinga katika mwili wa mwanadamu ambao unakunywa saa 2.